Moja kati ya vituo vya utangazaji ambavyo vinafanya vizuri, naweza nikasema Clouds FM ni moja kati ya kituo cha utangazaji ambacho kiko poa, kina vipindi ambavyo vina umaridadi, kina watangazaji ambao almost wengi sana ni watangazaji wakubwa na wanafanya vizuri sana katika tasnia ya utangazaji. Lakini leo kubwa kuliko ni kuhusiana na mmoja kati ya watangazaji wa Clouds FM ambaye naweza nikasema ni mkongwe, ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi Clouds FM kwa muda mrefu sana. Kuanzia leo hayupo tena rasmi Clouds FM, ameweza kutembea na kuweza kujiunga na timu nzima ya MAJIZZO ama Siza MAJIZZO. Lakini pia tukijikumbusha siku za nyuma kidogo, tunaona Siza MAJIZZO aliweza kumchukua Johnny Joe ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM ambaye alikuwa anatangaza kipindi cha Block 89. Hatimaye sasa hivi yuko katika timu ya ETV. Siku ya leo imekuwa ni big announcement baada ya Siza MAJIZZO kuweza kuposti clip ambayo inamuonesha B Dozen akiweza kurejea rasmi ama akiweza kujiunga rasmi na ETV ambayo iko chini ya Siza MAJIZZO. Of course kila mtu ameweza kuona ni mapinduzi makubwa ambayo yameweza kufanywa na TVE. Tunaona Johnny Joe ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye ana brand kubwa, sasa hivi kuweza kujiunga na TVE. Sasa hivi ni zamu ya Yusufu Mandi ama B Dozen ameweza kujiunga rasmi na TVE. Siza MAJIZZO kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti clip ambayo ilikuwa ikimuonesha B Dozen akiweza kujiunga rasmi na TVE na amepewa nafasi ya kuchagua vyumba. Akaingia chumba cha kwanza on air, yani radio, akaingia chumba kingine kupiga piano, akaingia chumba kingine ambacho ni video production ama ni utangazaji lakini ni mfumo wa video. Of course B Dozen akachagua nafasi hiyo akaweza kuingia rasmi na kujiunga na TVE. Siza MAJIZZO kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuambatanisha video hiyo pamoja na caption ambayo ilikuwa ikisomeka kwamba nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zilizohusika kutufikisha hapa, lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na TVE tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamisi Mandi ama B Dozen kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba hashtag Twangala ameweza kujiunga na EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania, akaweza kumalizia kwa kuweka hashtag ya Dozen ametua. Ilikuwa ni taarifa kubwa sana ambayo kila mtu alikuwa akiangazia, lakini tunaamini kwamba katika kila kujenga kuna sehemu unaweza ukabomoa ama kuna sehemu unaweza ukareplace kitu, ukatoa kifaa sehemu moja ukaweka sehemu nyingine. Of course XXL ni timu kubwa, ni timu ambayo imeendelea kubaki kuwa vizuri. Tunaamini kwamba ushindani unaweza ukawepo zaidi baada ya watu kutoka timu fulani wakiwa wana hasira ya kuweza kushindana na timu fulani. Tunaweza tukaona mapinduzi makubwa sana ya muziki ama game la Bongo Flava pamoja na tasnia kiujumla inaweza kubadilika na inakuwa ina ushindani mkubwa sana. Tukiangalia sasa hivi media ambazo tunaweza tukasema ni kubwa na zina ushindani, kuna media kama TVE, kuna Clouds FM pamoja na Wasafi TV. Kwa hiyo tunaweza tukaona ushindani utakuwa ni mkubwa, mambo mengi zaidi yanaweza yakaongezeka katika ushindani wa namna kama hiyo. Lakini kwa pamoja tunaamini kwamba kila kitu kinawezekana. E bana, nini maoni yako kuhusiana na hili, kuhusiana na Hamisi ama mtu mzima B Dozen ni kuweza kusepa rasmi Clouds FM na kuweza kujiunga na TVE? Wewe kama mdau wa Real Time TV, hilo unalichukuliaje? Nini maoni yako katika hilo? Shukrani sana kuendelea kuwa nasi, lakini cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena.